E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kulia sana kuhusiana na ishu ya Wema Sepetu kuachana na Whozu. Juma Lokole bwana ameweza kulia sana Wema Sepetu kuachana na Whozu, ambako Wema Sepetu bwana akaweza kutangaza rasmi kwamba bwana yeye na Whozu hawako pamoja tena, na kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuandika kwamba nimetua mzigo mzito sana alhamdulillah. Ambako Juma Lokole amekuja na kusema kwamba jamani, akaweka emoji za kulia kinyama. Anasema nimeumia sana ise, leo Whozu kawa mzigo. Kwenye comment section hapa kila mmoja ameongea lake. Huyu akaja akasema Diamond vile Wema alikushika mkono pia wewe rudisha mkono. Huyu Wema Sepetu hayupo okay kabisa. Anasema kwamba hata mpatie kazi Wasafi basi awe bize, kwa sababu yani anazidi kuchanganyikiwa kile itwayo leo. Kwa sababu kwamba wewe unadhani ni rahisi mtu kuja kukaa kwako. Huyu akaja akasema mzigo umefika salama, kwa sababu kwamba afadhali umeutua Wema wangu, mzigo ulikuwa ni mzito sana isee. Imagine unakaa kwa mwanamke na unapata mashavu, wewe ni mzigo. Yeye akaja akasema tena mzigo wa maboga yale yenye maji ukiachemsha. Anasema kwamba Chibaba nchi nzito sana hii, ila wanawake kwa sasa kwa mama kubwa, kesho utasikia Chibaba wangu love you. Yeye akaja akasema kwa hiyo Chibaba maskini kumbe alikuwa kiroba. Mama Whozu atakuwa amechinja mbuzi 200, anachemsha kiswidishi. Huyu akaja akasema pia kwamba ndo maana jana alivaa uchi aisee. Chimama, you are very beautiful. Oga rudi kwa soko. Yakasa kwambia wanawake bwana mzigo mzito. Kwa sababu kwamba katua mzigo ila yeye ndo anaumia. Kwa ninavyoona ni kama anateseka maskini.